Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama baada ya kulala. Kuna watu walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama, lakini pia kuna watu walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka kabisa, na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Lakini wewe Allah amekupa uwezo wa kuweza kuamka, amekurudishia uhai kwa mara nyingine. Hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan, kuiswali swala ya asubuhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao bado wamelala, kuna wengi ambao wameamka wakaelekea kwenye majukumu yao, lakini wewe ukaona kwanza kabisa uanze na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Uianze siku yako na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema. Ukaona swala ni bora kuliko usingizi, ukaona swala ni bora kuliko mapumziko, ukaona swala ni bora kuliko kazi, ukaja ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hiyo ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao chetu cha kheri, kikao cha kukumbushana kunako na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbushana maneno ambayo huenda yakawa ni sababu ya kuongoka, kukumbushana maneno ambayo huenda ikawa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayeyazingatia. Kuna wengine wanaweza wakayasikiliza maneno haya na yasiwafae, lakini kuna ambao wengi ambao wanaweza wakayasikiliza maneno haya na yakawafaa na wakaongoka na wakabadilika, na ikawa ni sababu ya wao kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-usulu thalaathat, katika darsa zilizopita tulikuwa tunaeleza umuhimu wa kusubiri, kuwa na subira, na tukaona ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kunako na swala zima la kusubiri katika sura ya Al-Asri. Kwa hiyo sura hii tulikuwa hatujamaliza kuisherehesha kama alivyosherehesha Shekhe, na leo tutaanzia hapa. Sheikh Fauzani anasema fajami'u bani adama fi khasaratin wa halakin illa man ittasafa bi arba'i sifatin. Anasema wanadamu wote wako katika hasara, wanadamu wote wako katika hasara na kuangamia, isipokuwa yule atakayesifika na sifa nne, ambazo sifa hizo hiya alilmu, ni mtu kuwa na elimu, walamali, na kuifanyia kazi elimu hiyo, wada'watu ila Allah, na kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasabru ala aladha, na kuwa na subira kutokana na maudhi ambayo anayapata mtu katika kuwaelekeza watu yaliyokuwa mazuri. Faman ittasafa bihadhihi sifati, atakayesifika na sifa hizi al-arba'i ambazo ziko nne, naja min hadhihi al-khasara, atakuwa ameokoka kutokana na hasara hiyo. Kwa hiyo wanadamu wote dunia nzima wako katika hasara isipokuwa watakaosifika na sifa kuu nne, ambayo ni al-ilmu, sifa ya elimu. Umepambana mpaka ukaijua elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe hautokuwa ni miongoni mwa wale wenye hasara kwa sababu unayo elimu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu ana hasara. Asiyekuwa na elimu, mtu huyu ana hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tujipime kwa kupitia maneno haya. Jipime, je, una elimu ya dini au hauna? Kama hauna elimu ya dini, ujue una hasara. Sasa kama una hasara, utaondokaje kwenye hasara hiyo? Sasa ni wewe kurudi kuisoma na kuitafuta elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wada'watu ila Allah na wal amal, jambo la pili, na kuifanyia kazi elimu. Al-amalu, kuifanyia kazi elimu. Elimu uliyoipata ifanyie kazi. Elimu na kuelekeza ufanye mambo ya kheri, fanya. Elimu na kuelekeza uache mambo mabaya, acha. Ifanyie kazi elimu, hautokuwa na hasara. Lakini kama utakuwa umeisoma elimu lakini hauifanyii kazi elimu, ujue wewe uko katika hasara.
Jambo la tatu, wa da'watu ila Allah, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulingania na kuwaelekeza watu yaliyokuwa mazuri ni jambo la lazima kwa yule anayefahamu. Watu wanatakiwa walinganiane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani usisubiri mpaka mwalimu aje alinganie, usisubiri mpaka imamu aje alinganie, usisubiri mpaka shekhe aje alinganie. Na wewe una uwajibu wa kulingania na kuwaita watu katika mazuri, na wewe una wajibu wa kuwaelekeza watu mambo mema, watu wa nyumbani kwako, kuhakikisha kwamba wanaishi katika maisha ya dini. Kila mmoja anafahamu namna familia yake inavyoishi, namna mke wake anavyoishi, namna watoto wake wanavyoishi. Kila mmoja anafahamu. Sasa ikiwa watakuwa wana mapungufu, kuna mambo hawayafanyi, una wajibu wa kuwalingania. Kwa hiyo watu walinganiane katika mambo mema, watu waitane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waitane katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'watu ilayhi. Lakini kama watu watakuwa hawalinganiani katika kheri, kama watu watakuwa hawaitani katika kheri, kwa hakika hao watakuwa wako katika hasara. Wasabru ala al-adha. Na jambo la nne au sifa ya nne ambayo inakufanya wewe usiingie katika wale wenye hasara ni kusubiri katika maudhi ambayo utayapata katika dawa. Subiri. Hata unapolingania nyumbani kwako vile vile unaweza ukakumbana na visiki. Unapolingania na kuwaita watu katika kheri, kuwaita watu katika ibada, watu wa nyumbani kwako unaweza ukakutana na maneno mabaya. Unamlingania mke mfano awe ni mwenye kuswali, anaweza akakujibu maneno mabaya. Nyumbani hapa, nyumba naye imekuwa ni msikiti sasa. Naona leo najidai umekuwa wewe ni shekhe. Kwa hiyo anaweza akakwambia maneno mabaya. Unatakiwa uwe na subira, endelea kumlingania na kumuita katika kheri. Kwa hiyo atakayesifika na sifa hizi nne, huyo atakuwa ameokoka na kuingia katika hasara. Haya mambo manne ni mambo ya msingi sana Muislamu kuyafahamu na kuyafanyia kazi na kusifika nayo kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu al-imanu billah illa bililmi, haiwezekani ukawa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pale unapokuwa una elimu. Alladhi huwa ma'rifatullah, elimu ambayo ndiyo kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amilu salihati, na wakafanya mema, ay amilu al-a'mala as-saliha, wakafanya matendo mema, matendo mazuri. Min wajibatin, miongoni mwa ibada za wajibu, wa mustahabbatin, na miongoni mwa ibada ambazo ni suna. Fastaghallu waqtahum, wametumia wakati wao na muda wao, biamali salihati, kufanya yaliyokuwa mema, kufanya yaliyokuwa mazuri, bima yufiduhum fi dinihim, katika yale ambayo yanawapa wao faida katika dini yao, matendo mema ambayo wanafaidika nayo, lakini pia matendo mema ambayo wao wanafaidika nayo katika dunia yao vile vile. Hata alamalu lidunya, hata kufanya kazi kwa ajili ya dunia. Fihi khairun, ndani yake kuna kheri, wa fihi ajrun, na ndani yake kuna malipo. Idha qasada bihi alisti'anata ala ta'a, pindi atakapokusudia kwa kazi yake hiyo ya hapa duniani, kwamba kazi hiyo imsaidie katika taa. Kama ni biashara, biashara yangu hii inisaidie kupata chochote ili niweze kupata nguvu ya kusimama kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kazi, na kwenda kazini kwa ajili ya kupata chochote niweze kusimama kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa bil amali al-akhirah, vipi pale mwanadamu atakapofanya matendo ya akhira, matendo kwa ajili ya kupata thawabu. Almuhimu annaka la tudayyi'u alwaqta, cha msingi ni kwamba hautakiwi kupoteza muda, bal tastamiluhu fi shay'in yufiduka wa yanfa'uka, bal unatakiwa kuutumia muda wako katika mambo ambayo yatakupa faida na katika mambo ambayo yatakunufaisha. Usipoteze muda kwa kucheza karata, usipoteze muda kwa kupiga stori ambazo hazina maana, usipoteze muda kwa ajili ya kucheza michezo ambayo haina maana. Leo mtu anaweza akasema, ngoja bwana nitafute kitu cha kupotezea muda. Muislamu siku zote hatakiwi kupoteza muda hata kidogo. Leo mtu anaweza akakaa, ngoja nichukue simu niweze kucheza game. Anashindwa kuchukua hiyo hiyo simu akasoma Qur'an. Anasema ngoja nichukue game simu ili niweze kucheza game. Wewe unaweza ukakuta mtu masaa mengi anayatumia katika kucheza game. Ukija kumuuliza Qur'an umesoma lini, hakumbuki. Lakini kila siku lazima acheze game. Maadui wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajaribu kutuwekea vitu ambavyo tutapoteza muda na hatutautumia muda katika kutafuta thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kucheza karata haina thawabu, lakini utakuta mtu anaweza akakaa muda mrefu anacheza karata au kucheza bao au hizo game ambazo anazicheza mtu, hakuna thawabu. Kwa nini sasa unang'ang'ana kufanya kitu ambacho hakina thawabu ndani yake? Kwa nini usiutumie muda wako ukafanya kazi ukanufaika wewe na ukainufaisha na familia yako? Kwa nini usifanye ibada ukainufaisha nafsi yako ukapata thawabu? Usipoteze muda, hakikisha kila siku unafanya kitu ambacho utanufaika nacho. Ngoja niende shamba, niandae bustani yangu niiweke vizuri. Utapata mboga itakunufaisha wewe, itanufaisha na familia yako vile vile. Kwa hiyo usijaribu kutafuta namna ya kupoteza muda. Kupoteza muda haifai. Muislamu haruhusiwi kupoteza muda. Watawasau bilhaqi, amaru bilma'rufi wanahau anil munkar. Wamefanya kazi ya kuamrishana mema na wamefanya kazi ya kukatazana yaliyokuwa mabaya. Wada'u ila Allahi azza wa jalla, na wakalinganiana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waalimu alilma nafi'a, na wakajifunza elimu yenye manufaa. Elimu yoyote ambayo ina manufaa, mtu akajifunza, ngoja nikajifunze kushona, ngoja nikajifunze kujenga, ngoja nikajifunze kupaua, ngoja nikajifunze kazi yoyote ambayo ukiifanya unapata manufaa. Mtu akajifunza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasharu ilma wal khaira, na wakafanya kazi ya kueneza elimu na kueneza kheri fi nasi, kwa watu. Leo ni mara ngapi watu wanasambaziana habari ambazo ni mbovu, habari ambazo hazina maana katika mitandao ya kijamii. Lakini wewe katika mitandao ya kijamii unafanya kazi ya kuamrisha mema, unafanya kazi ya kueneza kheri, unafanya kazi ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba wanaoeneza mambo mabaya utakuta wana wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, Lakini wewe ambaye unaeneza kheri, unawaeleza watu kunako na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukakuta na wafuasi wachache. Lakini kwenye uovu watu wanakimbilia na wanaangalia kwa wingi kweli. Lakini kunako na kheri watu hawaangalii wala hawana muda, anapita tu. Haya ni mambo ya dini bwana. Anatafuta mambo mengine, anatafuta mambo mabaya. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuitangaza na kuieneza elimu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitandao ya kijamii. Hata kama ukapata wafuasi wachache, hao hao umewafikishia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unapata thawabu na kheri na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe usiwe ni mtangazaji na msambazaji wa mambo mabaya katika mitandao ya kijamii. Kwa kitendo chako hicho cha kuamrisha mema na kukataza mabaya na kueneza elimu yenye manufaa na kueneza kheri kwa watu, kitendo hicho kinawafanya Waislamu asbahu duata ila Allahi azza wa jalla, kinawafanya wawe ni wenye kulingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kuwaita watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Sabaru ala ma yanaluhum, wanasubiri kutokana na yale wanayoyapata katika kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata huko huko katika mitandao ya kijamii. Nawe unakuja huku unatangaza dini, si ukatangaza kule msikitini? Huku kwenye mitandao ya kijamii unatafuta nini shekhe? Unaweza ukakutana na maneno mabaya kama hayo. Uwe na subira. Kheri huwa haipendwi na nafsi, mambo mazuri huwa yapendwi na wanadamu, waseme watakavyosema, lakini wewe fikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na subira, wala usikasirike, wala usiache. Wewe iwe mambo ambayo unayaeneza na kuyatuma katika magrupu mbalimbali, tuma mambo ya kheri. Unapotuma jambo la kheri unapata thawabu. Addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kufahamisha kheri ni kama mfanyaji wake. Umemwelimisha mtu kunako na kheri na akaifanya akapata thawabu, analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unapata thawabu kama zile alizozipata yeye kwa kukifanya kitendo hicho. Sasa unapoeneza kheri katika mitandao ya kijamii, ni watu wangapi ambao wanaongoka? Ndiyo maana hata hizi durusi ambazo tunazitoa kila siku tunarekodi na tunazisambaza katika mitandao ya kijamii ili iweze kuwafikia watu, watu waweze kuyafahamu haya. Wananisikiliza wale ambao wako hapa msikitini, wanasikiliza wale ambao wanasikia kwa kutumia vipaza sauti, lakini watasikia na wengine tutakapowatumia katika mitandao ya kijamii. Darsa iliyotolewa leo inawafikia watu wa dunia nzima, watakaoangalia hata kama ni wachache, lakini lazima kuna watu ambao wanafuatilia durusi kama hizi. Kwa Muislamu kuwa na subira unapopambana na maudhi katika njia ya da'wa. Wasabru fi lugha, Sheikh anasema na subira kilugha, alhabsu ni kuzuia kitu, ni kuzuia kitu. Walmuradu bihi huna, na makusudio ya subira hapa, habsu nafsi ala taati llah, ni kuizuilia nafsi katika taa, ni kuizuilia nafsi katika ibada. Wa huwa thalathatu anwa'i, na subira iko aina tatu. Al-awwal, aina ya kwanza ya subira ni sabrun ala taati llah, ni subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na subira katika ibada. Athani, aina ya pili ya subira, sabrun ala maharimillah, ni kusubiri kuto kuyaendea yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Athalithu, subira ya tatu, Aina ya tatu ya subira ni sabrun ala aqdari llahi, ni kusubiri juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Wakati mwingine unaweza ukakadiriwa kitu na Allah na kitu hicho kikawa ni chenye kukuumiza, unatakiwa uwe na subira. Kwa hiyo subira ziko aina tatu: kusubiri katika taa, katika ibada, endelea kumwabudu Allah, kusubiri kutokuyaendea yale yaliyokuwa ya haramu, na kusubiri katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza. Fal awwal, aina ya kwanza ya subira ni sabru ala taati llah, ni kuwa na subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna an-nafsa turidu al-kasala, kwa sababu nafsi siku zote inahitaji kuwa na uzembe na uvivu. Hata kuamka tu kwenda kuswali, nafsi inakuwa na uvivu. Waturidu raha, na nafsi siku zote inataka raha raha, taka kupumzika tu. Nilikuwa sijapumzika bwana, ngoja nipumzike kidogo, kama ni swala nitakwenda baadaye. Fala budda an yasbiraha al-insanu, hapana budi mwanadamu anatakiwa aisubirishe nafsi yake ala taa, juu ya taa, juu ya kumtii Allah, wa ala salati, na aisubirishe nafsi yake katika swala, ahakikishe kwamba ni mwenye kuswali swala tano, usije akawa ni mwenye kuacha, na hasa zile swala ambazo ni ngumu ambazo amezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwepo salatu subhi. Wa ala swala, isubirishe nafsi yako iendelee kuswali swala tano. Nafsi haipendi, lakini ilazimishe na ibane. Wa ala siyami, na isubirishe nafsi yako katika funga. Wa ala aljihadi, na isubirishe nafsi yako katika jihadi fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat takrahu hadhihi al-umura, japo nafsi inachukia vitu hivi, lakini isubirishe nafsi kukaa katika jihadi. Kuitafuta elimu pia ni katika jihadi. Kukaa darasani kama hivi, ukawa unasikiliza darsa kama hivi, unatakiwa kuisubirisha na kuilazimisha nafsi yako isubiri, kwa sababu nafsi huwa haipendi, inataka itoke, inataka iondoke. Isubirishe iweze kupata mawaidha, huenda ikalainika kwa kupata durusi kama hizi. Hata kama nafsi inachukia, ilazimishe. Yusabiruha wa yahbisuha ala ta'ati llah, mtu anatakiwa kuisubirisha nafsi na kuizuilia nafsi katika taa, katika ibada. Wathani, na aina ya pili ya ibada, sabrun ala maharimillah, ni kuisubirisha nafsi kutokuyaendea yale yaliyokuwa ya haramu. An-nafsu turidu almuharramati, nafsi siku zote huwa inataka mambo ya haramu, washahawati, na mambo ya shahawa, na mambo yanayotamaniwa na nafsi. Tamilu ilaiha, mambo ambayo nafsi inaegemea huko. Watanziu ilaiha, na mambo ambayo nafsi inayaelekea. Fala budda ayarbitaha wa yahbisaha, hapana budi mtu awe ni mwenye kuifunga nafsi yake na kuizuilia anil maharimi, kuto kuyaendea mambo ya haramu. Wa hadha yahtaju ila sabrin, na jambo hili linahitaji subira. Wa laysa min asahli man'u nafsi ani shahawati almuharrama, si jambo rahisi, si jambo dogo kuizuilia nafsi yako na mambo ya haramu, kuizuilia nafsi na ukaweza ukaizuilia nafsi yako na kuvuta sigara, ukaizuilia nafsi yako na kunywa pombe, ukaizuilia nafsi yako na kuyafanya yote yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaiambia nafsi, bwana, huko hapana. Jambo hili si jambo dogo. Man laisa indahu sabrun, jambo hili si dogo kwa mtu ambaye hana subira. Fa inna nafsahu yatakhallabu alayhi, nafsi yake itamshinda. Watajnahu ila almuharramat, na itaelekea kwenye mambo ambayo ni ya haramu. Athalithu, jambo la tatu ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni mtu kuwa na subira katika makadirio ya Allah yenye kuumiza.
Almaswaibu, mtu kupata misiba. Allati tusibu linsana, misiba ambayo inampata mwanadamu. Min mauti qaribin, miongoni mwa kufiwa na mtu wa karibu. Kuwa na subira, taraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu alikuwa ni mja wa Allah, tulikuwa tunampenda, lakini Allah amempenda zaidi. Kuwa na subira. Au dhiyai malin, au mtu kupoteza mali yake. Mtu anaweza akaingia hasara katika biashara yake. Kuwa na subira. Leo ni wangapi mtu utakuta mtu anajinyonga au anajipiga risasi kwa sababu amepata hasara katika biashara yake, kwa sababu amepoteza mali yake, amekosa subira. Mwanadamu unatakiwa kuwa na subira katika makadirio ya Allah yenye kuumiza. Au maradhin yusibu al-insan, au maradhi ambayo yanampata mwanadamu. Mtu anasema nimekosa, nimechoka bwana kuumwa, kila siku ninaumwa. Anaamua na kunywa sumu, anaamua anajinyonga kwa sababu ya maradhi ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anashindwa kuwa na subira. Mwanadamu anatakiwa awe na subira kutokana na chochote ambacho kitampata, iwe ni maradhi au iwe ni kitu kingine. La budda an yasbira ala qada'i llahi wa qadarihi, hapana budi mwanadamu awe na subira juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yajza'u, asiwe ni mwenye kuhuzunika, wala yatasakhatu, na asiwe ni mwenye kukasirika, asihuzunike wala asikasirike. Bal yahbisu al-lisana anin niyaha, bal anapopata msiba anatakiwa azuie ulimi wake kutokana na kuomboleza. Wewe ndio ulikuwa tunakutegemea, unatupa riski, leo umekufa, nani atakayetupa riski? Nani atakayetupa hela? Nani atakayetupa chakula? Nani atakayetupa mavazi? Na wewe ndio tulikuwa tunakutegemea kila kitu. Utakuta mtu amefiwa anazungumza maneno kama hayo. Mwanadamu unatakiwa uwe na subira katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subira huku unaendelea kumuombea huyo ambaye alikuwa anakusaidia, muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanadamu anatakiwa azuie ulimi wake na kuomboleza, watasakhut, na kukasirika na kusema maneno ambayo siyo ya sawa. Wayahbisu nafsa anil jazai, na aizuilie nafsi yake na kuhuzunika. Wayahbisu aljawariha an latami alkhudud, na azuilie viungo vyake na kujipiga piga katika mashavu yake. Yaani utakuta mtu amepata msiba anaanza kujiadhibu, mwingine anajinyonga, mwingine anapiga mashavu yake, mwingine anajipiga kichwa, anajipiga maeneo mbalimbali katika mwili wake kwa sababu tu amepata msiba. Anaanguka chini, anajigaragaza. Kuna miba, yeye anajiangusha tu, anachomwa na miba, anaumia kwa sababu tu amepata msiba. Mwanadamu anatakiwa awe na subira. Msiba kweli hauzoeleki, lakini kuwa na subira. Nasema maneno ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shaqqil juyube, na kupasua pasua nguo mpaka watu wanaanza kumshika huku na kule, anapasua pasua nguo zake. Hii haitakiwi. Hadha huwa sabru ala almasaib, huko ndio kujizuilia na kuwa na subira kutokana na misiba na misukosuko ambayo inampata mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa awe na subira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna matukio mengine yanaumiza. Mwanadamu anatakiwa awe na subira kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa na subira unalipwa malipo makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Bado hatujamalizia kuifafanua na kuisherehesha hii suratul Asri, ikiwa inatuelezea kunako na subira. Insha Allah, panapo na majaliwa, kesho tutakuwa ni wenye kumalizia insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.